Isaya sura ya 9 mstari wa 6. Tusome wote. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Naomba tufungue na Biblia kitabu cha Luka, Luka sura ya 2. Nataka tusome mstari wa 10 na kuna nitasoma mimi. Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yetu Mwokozi, ndiye Kristo. Wewe unaandika ujumbe leo, andika Christmas ni habari njema. Angalia mambo ya Yesu. Nisikilize vizuri. Yaani tunapozungumza Christmas ni habari njema, jamani, haleluya. Kwamba leo hii kuna watu wanaenda kulewa. Wakishalewa wengine wanamwaga pombe chini. Wakimwaga pombe chini hawezi kuokota. Lakini kuna wadudu ambao aliumba Mungu. Kuna inzi watakutoa pale, kuna sisimizi na wanaanza kuruka ruka kwamba kuna kitu gani hapa? Jamani, kuna nini? Wanasema yuko mkombozi. Leo sio ya kawaida. Sijui kama mnanielewa. Wakati hizi wanakimbilia pale, wao mwingine hatuongei nao, lakini wanaulizana, mbona leo tunajazana? Unashangaa wanajazana wengi. Wanajazana kwa nini? Kuna kitu sio cha kawaida. Wanaitana, jamani, njoo hapa kuna chakula sio cha kawaida. Kuna nini? Wanasema wanapita vile na mwaga pombe, wanafurahia. Sisimizi wanapita pale, majani leo yanakatwa, watu wameweka kwenye magari, watu wamebandika kwenye majumba. Leo kanga za kina mama zinapepea mara pengine vilabuni. Leo watu wanapiga muziki, wanasema Yesu Kristo yuko mkombozi, hata kama haendi kanisani, huyu ni kwa sababu Mwokozi, yeye ana uwezo, yeye ndiye duniani. Napenda huyu Yesu. Nenda kushangaa niliwaeleza siku ya kwanza. Wakati kwenda Marekani shangaa mji mmoja Tamashala Marekani na Louisiana, mpaka Louisiana Texas. Wanawasha taa mwezi wa 8. Mwishoni karibu mwezi wa 9. Miezi yote mpaka ifike tarehe leo. Na hawatoi mpaka tarehe 1. Mji mzima site kubwa. Wanawasha taa Thailand, wale mnakwenda huko, miji ambayo wanaabudu sanamu, lakini leo hii ukienda mji mzima wametangaza. Mji unawasha mji mzima, mamea wanakubali kwamba taa ziwake, gharama ziwepo, maana kitu gani? Nuru ipo. Kwamba yuko mwenye mwanaume mmoja. Hakuna kiongozi yoyote duniani ambaye anaweza kushangilia kama Yesu. Wanateolojia wanatuambia hakuna kitabu duniani kilichoandika habari zozote kama Yesu Kristo. Wasomi mpo hapo wameandika vitabu, hakuna mwanadamu yote ameandika vitabu na habari zake ni Yesu peke yake. Hakuna maneno aliyosoma kama Biblia kuashiria kwamba ni Yesu, na hakuna habari za maana hapa. Sikiliza, ndio maana wakati anakuja, sikiliza, Yesu hakuja kwa vitisho. Miaka zaidi ya 700 kabla Yesu hajaja, Mungu katuma ujumbe kwa wanadamu. Baada ya kwamba wanadamu wanapita katika shida na mateso mengi, wanaishi katika kongwa, wakati wa Biblia imechakatuliwa, wakati wa Biblia haifuati tena. Kuna watu wameumbika katika watu wa dini, wanaita Mafarisayo na Masadukayo na dini mbalimbali, kama ilivyo leo Mbeya. Mbeya ni kwamba ni ya pili katika Afrika kwa dini nyingi, lakini upagani mwingi mno. Mbeya ya pili kwa dini nyingi. Ndivyo kwa kipindi cha Yesu. Sikiliza, nataka kueleza kwa habari za Yesu. Tunashangilia leo Yesu, ndugu zangu, hata ambao hawajakaa kanisani leo hii wanafurika pale Manjero, waliokwenda pale ni wa kila namna, kabila yoyote na dini yoyote. Kuna watu wa aina mbalimbali, kulikuwepo Wasabato, kulikuwepo Waislamu, kuna Wahindi, kuna Wahindu, watu wanajazana madukani mle, hakuna mahali pa kupita. Utauliza kwa nini? Kwa nini siku zote wakati tumekaa mwaka mzima, kwa nini sasa yuko pale? Kuna jambo moja la mwanaume anaitwa Yesu Kristo, yeye ni mkombozi wa ulimwengu, yeye ndio dunia nzima. Reason for this is yeye ndio wakati huu, ndio sababu ya majira haya. Jamani, Bwana asifiwe. Leo hii barabarani, jana duniani kote watu walali, wengine wanakesha. Miaka 700 na zaidi, Mungu kaenda akamtolea wakati huko ile Isaya nabii akaambia peleka dunia, waambie watu ile ahadi. Unajua ahadi ya kwanza kumleta Yesu inapatikana kwenye kitabu cha Matendo neno cha Mwanzo sura ya 3:15. Hiyo ndio ahadi ya Mungu ya kwanza Kuahidi habari ya ujio wa Yesu Kristo duniani. Wakati mwanadamu ameshaanguka, ameshingia katika dhambi, Adamu na Hawa wameharibika, dunia imeharibika, watu wameshaingia katika dhambi. Unaposoma sura 4 wameanza na kuuana, wameanza kufanya mambo yote ukali ukorofi. Mungu akatangaza, akasaka, na ameongea lugha kama mafumbo, wasomi mtueleza. So huwezi kuelewa kirahisi, lakini bado utabiri wa kuja kwa Yesu. Ikapita miaka mingi tena, baadaye anamuinua Isaya. Isaya anatabiri miaka 700 kabla, anamwambia mwanamke atachukua, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto wa kiume ambaye ana sifa hizi, nitazieleza kwa ufupi. Anazungumzia habari zake, anasema atakuwa mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu. Ana sifa karibu 4 nitazieleza. Anazungumzia hizo habari, watu hawakuelewa, maana bado wanaishi tu. Unajua wanadamu wanajisahau. Nisikilize ndugu zangu, kwamba tunapoishi hapa duniani usijisahau, huyu Yesu ni kamilifu. Jamani, amina. Hakuna Mungu mwingine utakayempata. Nimeeleza leo hii hapa juzi tupo kwa Korea kule, na hata mnaosafiri kwenda huko, ukienda nchi kama Japani, huko China, kuna miungu mingi. Kuna watu wanamdhihaki Yesu, wanadhani kwamba Yesu ni kama miungu mingine yote. Ndio maana hata waganga kienyeji wanajaribu kuigiza. Jamani, hakuna anayeweza kufanana na Yesu Kristo. Yesu ni wa tofauti jamani, haleluya. Huyu Yesu sio kawaida. Hapa mmesikia huyu mzee hapa. Sasa anashuhudia mwenyewe hapa. Mzee amefika hapa. Sasa unaangalia shetani alivyo na adabu mbovu. Hasa mtu kama huyu, mtu mzima na hata mwili Mungu amemjalia. Lakini mwenyewe ametueleza hapa kwamba mipepo kama hii kamregaza hapa. Singemwogopa kwamba jamaa atanipiga huyu. Lakini shetani hana adabu. Jamani, haleluya. Shetani hana adabu. Sasa nisikilize habari zake. Huyo alitangaza tangu miaka mingi iliyopita. Yesu akawaeleza. Sasa baadaye sikiliza. Bana Yesu amekuja miaka na sasa tunasoma katika Luka. Luka anaeleza, anazungumza ile mstari wa 10, anazungumzia, anasema hivi, nimeleta habari njema. Watu wanaulizana, maana aliwatokea watu wa kawaida kabisa, wachungaji kondeni kule. Anasema nimeleta habari njema. Yule mwanaume ambaye unaposoma kitabu cha Mwanzo walitamka miaka mingi, watu wamesahau, wamekufa, wamezikwa, hata mifupa imebadilika. Yule aliyetamka, mnasoma katika habari zake, amewakuta Mafarisayo, anasema Mafarisayo, mnatafsiri Biblia, Torati yenu inazungumza atakuja akuzaliwa na ninyi mmemkana, mnasema hakuna tena ufufuo. Nataka niwaambie sasa habari njema, amezaliwa Yehova, yeye anaitwa Yesu, atakuwa mkombozi wa ulimwengu. Anaeleza hakuelewa. Ndio maana nasoma habari Farao, Herode ambaye ni mfalme wa dunia, yeye anapata mshahara, ameajiriwa ofisini, akadhani kwamba ni mshahara. Akasema nataka niwaambie sasa, nenda, ishara ipo, nenda kasome, kaendelee maandiko yale. Ameenda, ishara nitawaelezeni, ishara ni hii, mtakwenda mahali kweli kusema Yesu, maana Yesu ni wa ahadi. Jamani, haleluya. Yesu ni wa ahadi. Wanadamu ahadi zao za kibinadamu haziwezi kutimia, lakini Yesu ahadi zake zinatimilika. Na Yesu alisema atakuokoa, ndio maana umeokolewa. Jamani, haleluya. Yeye alisema wote wenye mwili, yoyote anayemkubali Yesu, Yesu atakuwa katika maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Nimefurahi sana ushuhuda mzee huyu. Nataka nikueleze kazi moja wapo ya Yesu aliyokuja hapa duniani ni kuzivunja kazi za shetani. Andika hiyo. Kazi mojawapo ya kujia kwa Yesu Kristo ni kuvunja roho zile za kuzimu za shetani zilizotesa watu. Maana Yesu alipokuja alikuta watu wanateseka na magonjwa, watu wanateseka na mapepo, watu wanateseka na wachawi na washirikina, watu wanateseka na imani potofu. Unapokuta unakutana, ukisoma Masadukayo walikuwa ni watu wanafanya torati, lakini ni wanasiasa wanamkataa Mungu. Hata duniani hata leo kuna watu wanasiasa, kama mpo mnanielewa ninachosema, ni kwamba kuna watu wanasiasa akishafika, maana wanasiasa ni kweli tunashukuru wanakuwepo kushughulikia mambo mbalimbali katika nchi, lakini wanapojisahau kumsahau Mungu, wanaanza kwamba siasa ni kitu cha muhimu kuliko Mungu, ni makosa. Maana Yesu pekee yake ndio Mungu anaweka wanadamu. Jamani, Bwana asifiwe. Yesu peke yake. Mwanadamu unaweza kuwa na cheo, utapata pesa zako na mada za madafu hizo na mamilioni yoyote utakaa nayo, lakini huna uwezo wa kununua usingizi. Huna uwezo huo, hata ukiwa na pesa.
Ukasema usingizi utapata, lakini Yehova huna uwezo wa kupata amani. Ndio maana tunaona kuna wanasiasa wana pesa, lakini unashangaa wanagombana na nyumba, wanagombana familia zao, wanaenda kwa wachawi washirikina. Ni kwa sababu gani? Hawanaye Mwokozi. Lakini wewe na mimi, bila kujali una pesa huna pesa, una elimu huna elimu, una watoto huna watoto, una baba huna baba, Yesu yupo Mwokozi ambaye ni mfalme wa yote. Mzee, Mungu akubariki. Yesu ni mzuri sana. Mzee anaeleza hapa na kuna huruma sana. Akasema kakupigwa hapa kwa naomba mpaka nje huko. Unataka kunyosha ili kwamba mrudi mtambue Yesu. Sasa wewe ni baba mzuri kama huyu. Leo anamshangilia Bwana Yesu. Inawezekana kabla hajaokoka watu walikuwa wanamsifia, wewe ndio mwanaume, wewe ndio mwanaume. Hakuna mwanaume kama yuko mwanaume anaitwa Yesu. Akasema kunyosha utalala hapa chini. Mbele ya watoto na wajukuu hapa. Kajigaragaza sana mpaka nikutoe kwanza. Kasumba ya kizamani, kama ulikuwa na pesa zako lazima zishuke. Sasa hivi leo una pesa za halali sasa. Yesu niwaeleza mimi nilizaliwa katika familia ambayo haijaokoka. Niliuliza familia yangu upande wa baba, mimi na mama mdogo yuko Zambia kule. Nikamuuliza shule fuatilia chronology yote, akafuatilia upande wa baba wa mama, nikaanza kumuuliza nani pata kwenda kanisani? Akasema hamna. Nikamuuliza upande wa babu na bibi nani, nikafuatilia akasema hamna. Nikauliza upande wa baba akasema hamna. Hata kama anajaribu kwa bihela hela sijui na nini leo, walikuwa hamna. Lakini Yehova Mungu wa huruma, Mungu wa neema, katika familia kama hiyo akaja kuniokoa kama katika majira yake, kwa wakati wake. Baada ya kuniokoa, nilimshika Yesu, ndio nikaanza kueleza ndugu zangu habari za Yesu. Jamani, Bwana asifiwe. Namshukuru sana Mungu kwa wema wake. Ndicho msemo wa Yesu na ndio maana sitamwacha. Watu wananiuliza kwa nini uliondoka hata Ulaya? Watu wananiambia kuondoka kule. Sasa sikiliza. Yesu aliponiokoa na aliponiita katika utumishi, nitumike kwa ndugu zangu Afrika. Kwa hiyo mimi hata anachosema kwamba najishusha, wala sioni kama najishusha, bado sifanya kazi yote. Nahitaji nifanye kazi, nilitamani nifanye kazi. Enzi hizo watu wanasema Sumbawanga, sijui wapi kuna maeneo mengine yote giza, ndio tukafanye. Na hata kama Gombe leo nashukuru ninapopita Gombe, nakuta majumba utafikiria kwa Ikulu. Natamani kwamba leo hapa unaona watu zamani enzi hizo miaka 10 20 iliyopita ilikuwa hoe hahe huku, ilikuwa peleweki, lakini Yehova mwamba mzuri aliyekuja kwa neema na habari zake, leo watu wanapendeza. Ni Yesu anatamani ndugu zangu, Christmas sio kula na kunywa, ni habari njema kwamba mkombozi yuko katikati ya maisha yetu, yupo katikati ya kuchukua magonjwa yetu. Magonjwa hayawezi kusimama wakati Yesu yupo katikati yetu. Yesu amekuja kuchukua huzuni zetu, matatizo yetu, fikira zetu. Nikutangazia asubuhi ya leo kwamba Yesu huyo aliyekuja amekuja kwa ajili yako. Vijana watie moyo. Mzee mmoja leo kuna msemo kulalamika, oh, sijui vyuma vimefanya nini, sijui vimekaza. Haviwezi kukaza kwa uliokoka. Na kutangaza asubuhi ya leo kwa wewe ambao umeokoka, hamna cha kukaza vyuma, kwa sababu Yesu atafungua milango. Anasema Yesu ni Mungu, yeye ni Bwana ambaye Bwana wote ni mwingi. Wewe uliokoka una neema. Wewe uliokoka ni kuombe sana mama, udada, njoo kwa Yesu. Mzee amehubiri hapa, alisema njoo kwa Yesu, vijana ameonja, na sisi wote tumeonja uzuri wa Yesu. Tumeshajua duniani ni kwa nini shida, lakini katika Yesu iko neema. Tena Wakinga na sisi Wakinga wa Bena, sasa tunajinoma. Tukinoma, tukinoma. Sisi kiheki lele. Vyote vyote. Unajua maana kujinoma? Yaani unacheza ndani tena mchana, hujalewa, unacheza, unafurahi. Nimeona kina mama hapa wanaruka ruka. Ungekuwa nje huko kwenye kilabuni saa hizi, unashangaa umeshika nguvu hapa, weka hapa. Kumbe uko uchi. Wakati yokoka, unashangaa jamaa mchana kama huu, limekaa watoto walijali watoto haya wajukuu, linachukua kabisa suruali yake, linaanza kujisaidia hapo. Lakini kwa Yesu, wewe angalia, hebu mwangalie kwanza jirani anapendeza. Anapendeza apendeza. Sawa nani? Yesu. Kwa Yesu kuzuri. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa Yesu ni kuzuri. Kwa hiyo nataka kuambia jambo la msingi ni kwamba katika siku kwamba Yesu ameambiwa hivi, yeye atakuwa mshauri wa ajabu. Sasa nikueleza baada ya mshauri wa ajabu. Maana yake ni Kiebrania inaitwa pala. Hebu sema pala. Andika hivyo katika Kiswahili inaitwa pala. Pala pala. Andika hivyo kama Kiswahili pala. Maana ya mshauri wa ajabu maana yake ni pala. Wewe nilikuwa nasema, lakini ilikuwa na maana gani? Yaani mshauri wa ajabu ni kwamba na yeye ni Mungu ambaye anafanya jambo lililo nje ya uwezo wa mwanadamu. Ndio maana anasema anayekuja anakuja pala, anakuja Mungu ambaye ana uwezo wa kufanya jambo lolote lililo nje ya uwezo wa wanadamu. Hapa Nikwambie mama na baba na kijana, yaani kwamba huyu Yesu katika sherehe hii tufurahie, maana nimetumaini kwa mtu ambaye ulikata tamaa. Yeye amekuja mwanaume ambaye anakutana hitaji lako lolote, hakuna jambo la gumu machoni mwake. Yeye ni Yehova, ni Alfa na Omega, ni mwanzo na mwisho, alikuwako, yupo na ataendelea kuwepo, habadiliki. Wanadamu atabadilika, pesa mtabadilisha, jamani, haleluya. Nguo utabadilisha, magari utabadilisha, lakini Yesu habadiliki. Napenda huyu Yesu wa Galilaya. Napenda huyu Yesu Mwokozi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yeye ni mshauri wa ajabu katika magonjwa anakuponya. Yeye ni mshauri wa ajabu katika maisha ya kila siku, ile ni ndoa. Nataka niwaambie niwatie moyo wa mama wa baba, katika ndoa ukitaka usalama wako ni Yesu peke yake. Nimetoa nimeeleza habari nyingi. Habari za Yesu tumetoa mifano mbalimbali katika sehemu tulioendelea. Nimeeleza jinsi ambavyo Mungu yani anapotenda maajabu ambayo ni shuhuda za kikweli. Bwana anatoa kuponya watu kwa miujiza yake haijakoma mpaka leo. Wengine wanashangaa kama hujajua kuhudhuria vizuri na hujajua kukaa na Yesu Kristo, huwezi kuelewa ninachokisema. Lakini naomba endelea kukaa na Yesu Kristo. Endelea kutumika kwa Yesu Kristo. Yesu ni Mungu, bila kujali matatizo unayopitia. Yesu hawezi kukuacha, hawezi kuacha uteseke wewe. Wewe ni mtoto wake. Wewe kang'ana kwa Yesu, ng'ang'ana siku zote, mfanyie ibada, mtumikie. Mungu atakuwa ni baba yako na ni Mungu wako. Hata baba yako na mama kukatae, Yesu hawezi kukataa kamwe. Hata mji utaingia siku moja. Jamani, amina. Huyu mwanaume alikuja kama mshauri, mwokozi, mkombozi kwa wenye shida. Nipata juzi juzi nilikuwa kwa miaka michache iliyopita, si mwaka jana, si mwaka juzi. Sio shule moja wa ajabu sana. Nafikiri pale sio kama nikueleza ni huko ni wapi. Na napenda sana kushukuru Mungu. Huyu tunamsema sio kawaida. Wamama, jipeni moyo, Yesu anawapenda. Wamama, Yesu anawapenda. Wamama, jipeni moyo, Yesu yupo katikati yenu. Mabinti, Yesu hajawaacha. Wakati watu wanasema binti, mbona miaka inakwenda haiendi, kwa Yesu siku moja ni sana miaka 1000. Miaka 1000 ni sana siku moja. Jamani, Bwana asifiwe. Kama nimeeleza juzi. Juzi pale tulikuwa na chuo chetu cha kupanda makanisa. Kila fanya pale kanisa mwangu, kama niwaambie, sijui vile nafikiri nataka niwakumbushe tena. Nikashangaa jamaa moja dakika bado wiki moja. Jamaa moja katoka amemwambia mke wangu, "Mama, nimeona pale." Wapi? Sasa dada moja, dada mwingine kidogo ameoga. Unajua kile kanisani mnaoga ni watu. Maana nikiangalia kila mmoja hapo watu utafikiri mtoto kidogo tu. Mnapendeza namna hii. Mnapendeza jamani. Hebu jipigeni makofi maana hakuna kupigia. Akaja naambia, unaona nini basi pale? Mama akaja kuniambia, pale ile jamaa anasema ile pale. Yeye anaacha kumaliza masomo yake, yeye kumbe anatazama tazama. Unajua kwenye ibada kuna raha nyingi. Unapohudhuria ibada, ama jamaa tena wakina dada msikage nyuma kule. Kina dada kaeni huku mbele, sio unakaa kama kina bibi, wakina bibi ndio kae kule nyuma. Maana wenyewe watakuwa naomba kwa ajili ya nyinyi vijana hapa. Sasa wewe binti mdogo unakaa kule nyuma, mara ibada unakaa unachelewa chelewa, mara halafu kuja kwenye ibada wala usifunge mikanda. Kuna mwingine mabinti anakaa ile pale kama utafikiri bibi. Kijana anaangalia sasa bibi, shikamoo bibi, kumbe kwa bibi. Nataka niwaambie hivi, huyu mwanaume anaitwa mfalme wa wafalme, yeye ni mshauri wa ajabu, tena ni Mungu mwenye haki na ni Mungu mwenye nguvu. Yeye ndio huyu majira haya tunaadhimisha duniani kote. Ukisoma kitabu cha Luka sura ya 2 mstari wa 16 unasoma kwamba kipindi ambacho ana miaka 12 tu aliwashangaza watu, walishangaza sana ndio ukasoma. Kuna kipindi ameenda kwenye sinagogi lao, ameenda kwenye ibada, wanashangaa, wanauliza maswali magumu wale Mafarisayo, yeye anajibu mpaka anajiuliza huyu kijana amepata wapi ufahamu huu? Maana kuna watu wameenda vyuoni, watu wameenda Biblia na vitabu, watu mpaka leo mpaka kwa ajili ya kusoma, lakini imeshindikana. Huyu kijana ametoka wapi? Kumbe wasimuelewe kwamba ni Yesu. Huyu ndio majira yake haya, ndugu zangu. Nitaka niwakumbushe kwamba uliye na Yesu leo, naomba mshike sana Yesu. Kila unapokwenda nenda, unaenda na Yesu. Waimbaji naimba, kuna pambio moja nasema kwamba sijamwona kama Yesu. Ukienda huko unamkuta Yesu, ukienda Ulaya unamkuta Yesu. Jamani, Yesu hajabadilika. Sasa tuko hapa, kuna watu Mexico wanamsema Yesu huyo huyo na anatenda miujiza. Kuna watu leo wako Uingereza wanamsema Yesu kwa lugha yao. Kuna watu leo wako Japani wanamsema Yesu huyo huyo. Kuna watu wako mitaa mbalimbali na vijiji na lugha mbalimbali. Yesu leo anaimba kila mahali kwa sababu Yesu ni Mwokozi. Yeye ni Mwokozi wa ulimwengu. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo la pili anasema kwamba yeye ni Mungu mwenye haki. Hebu sema Mungu mwenye haki, mwenye nguvu, sorry.
Mungu mwenye nguvu. Kiebrania inaitwa El Gibor. El Gibor. Andika EL kama nitakuandika, andika EL au weka dash. EL weka dash. Yaani kama toa. Weka EL dash afu Gibo. El Gibor. Afu G I B B O R kama unaandika Kiingereza. El Gibor. Hii ndio maana yake Mungu mwenye nguvu, mwenye uwezo, mwenye mamlaka. Na tukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 10 mstari wa 17 inaelezea kwamba Yesu ni Mungu mkuu, ni Bwana wa mabwana, ni mfalme wa wafalme, ni Mungu mwenye nguvu na haki. Yeye ni Bwana asiyebadilika. Yeye ni Mungu ambaye uwezo wake unadhihirika wazi. Ndio maana unaposoma habari za, ukisoma kitabu cha Luka ile sura ya 5 mstari wa kwanza hadi 11, unasoma habari ya muujiza mmoja alitenda sio kawaida. Mafarisayo walishangaa, vipi wanafunzi wake wameenda kuvua samaki, hawajavua siku nzima, usiku mzima wamehangaika, wanapiga makasia, wanatega nyavu zao, wanavuvi, ikashindikana. Asubuhi mwanaume anakuja anawaambia vipi? Anasema alikuwa chochote kina Petro. Sema shusha nyavu zenu. Wanashusha nyavu, samaki wakapatikana. Mpaka wakashindwa namna ya kubeba samaki. Wavuvi kina Petro wamezoea na wenzao wote wamejazana pale, wale jamaa walizoea habari ya kupiga uvuvi ya kubeba samaki, wakashindwa kubeba. Wakaanza kuashiria wenzao kwenye meli zingine, sema njooni jamani, wanauliza kuna nini? Mmepata ajali? Sema njoo, hamna ajali, nyavu zinaharibika, maana hapa tutaangamia. Wanakuja wenzao kuwasaidia kubeba samaki. Wamebeba samaki, sasa hapatikana samaki hata siku moja. Wakaanza kuhamaki, wakaanza kuuliza huyu ni nani? Siku moja pia wanafunzi na Yesu wako baharini, wanakwenda kuvuka, anasema twende kuvuka ng'ambo. Yuko yeye kwenye shekli, nasoma habari zake. Na msemo huyu Yesu ambaye ana mamlaka, El Gibor, jamani Bwana asifiwe, ana nguvu. Nataka nikwambie katika maisha yako Yesu ana nguvu. Kazini kwako hata kama utaonewa, nataka kuambia Yesu ana nguvu. Kazini kwako masomo ninyi mnaosoma, Yesu ana nguvu, ana uwezo. Sasa hivi kuna majaribu mbalimbali, unaambia vijana mko vyuoni, kuna majaribu utoe rushwa, sio ufanye kitu gani. Naomba mtizame Yesu ana uwezo kushindia. Hana jambo lilomshinda Yesu. Wewe kamata, mshike Yesu vizuri. Mkamate Yesu, usimwache. Kamata Yesu utashinda. Jina la Bwana libarikiwe. Ukiwa na Yesu hakuna kinachomshinda. There's nothing impossible to God. Hakuna kitu cha kumshinda Yesu. Jana nilieleza kwa mchungaji, ametoa mifano ya wengine hapa. Ilikuwa si kwamba alikuwa anadhalilisha, anamuelezea Yesu Kristo. Yesu mlikuja makanisani, wengine wamekuja kwa shida, lakini Yesu Mungu amekuponya. Wakati watu mnaenda unapeleka pesa, unaenda kwa waganga kienyeji, unalipa pesa nyingi, unaenda kwa waganga wanakuchanja, wanachanja na machale, wanakuchanja na machale na vitu gani, unalipa vitu vingi, lakini kwa huko unapokuja kwa Yesu you pay nothing. Hulipi chochote. Yesu akatamka jina, ndio maana hata bila kuguswa unashangaa mtu anaweza kutetemeka. Ukilita jina la Yesu tu mtu anaweza kutetemeka, maana shetani hawezi kukaa kwa Yesu, ndio raha yake. Wewe ambao una Yesu ni mshindi, tena una nguvu zaidi. Usimwogope mchawi wala mtu yote anakutisha, maana Yesu yuko zaidi ya wachawi. Mtu mmoja akaniuliza siku moja, akasema, mchungaji, nao tunaona mnahubiri redioni, mnawakemea hata wachawi, hamuogopi. Kama sasa wewe kama ingekuwa wachawi wana nguvu, wangetwaje? Ila wewe ambao huna nguvu, sio kama ukatamka hawa. Sio ukatamka kama huna nguvu hizo. Wewe unafikiri wachawi wanafurahia? Hafurahii. Tulikemea mabango haya, nashukuru mpaka serikali isikie. Kuna mabango yalikuwa yanatusumbua kila mahali. Baada ya kuonyesha vibao vya kama kanisa, wanabandika vya kwao. Mganga katoka Zambia, mganga katoka Malawi. We, nani mganga hapa zaidi ya Yesu Kristo? Yuko mganga mmoja, huyu mwanaume ambaye dunia nzima hata sasa, majira yote, kila mahali. Unaenda Urusi saa hizi wanamsema Yesu. Urusi wanafanya sikukuu tarehe 7 ya Christmas. Sasa usiogope. Yesu haijalishi na msibabaike na tarehe. Kuna watu wanauliza maswali. Wengine andika hata kwenye magazeti, hivi tarehe ya kuzaliwa Yesu ni kweli ni hii? Ni tarehe 25 ni kweli? Ni kwa nini kweli? Nataka nikwambie hivi, iwe tarehe 25, iwe tarehe 2, iwe tarehe 7, iwe tarehe 0, kinachojulikana Yesu alizaliwa. Uzuri wake dunia nzima hawakatai habari za Yesu. Leo ukiuliza ndugu zetu Waislamu wanakubali kwamba Yesu alizaliwa. Sasa usiogope, nataka niwaeleze hilo. Wakati mwingine mimi wasomi mnaanza kuchanganyikia kugombana gombana. Msigombane na mtu.
Anakwambia mimi na tarehe 25, kwambia sikiliza. Iwe tarehe 25, iwe tarehe 2, iwe tarehe 1, iwe tarehe 30, iwe tarehe yoyote, ninachojua kitu kimoja. Yesu alizaliwa. Jamani, haleluya. Sasa mbona mnasema tarehe 25? Mwambie tumependa. Tumekubaliana tutasherehekea tarehe 25. Wewe ukitaka kusherehekea tarehe 24, sherekea. Ukitaka kusherehekea tarehe 22, kasherehekea tarehe 2. Ukitaka Urusi leo wanasherehekea tarehe 7. Sherekeeni. Lakini wanasherehekea nini? Habari za mwanaume Yesu. Jina ambalo libarikiwe. Hata hizi ibada hizi watu wanaulizana, hivi Jumamosi ndio ibada ya kweli iliyokubalika, si Ijumaa? Wewe usibabaike. Iwe Jumatatu, iwe Ijumaa, lakini anaabudiwa ni huyu mfalme mwenye nguvu. Nieleze, msio mkachanganya watu mwingine mnaanza kugombana gombana. Watu wanasema eti Ijumaa ndio sikukuu, siku ya kumwabudu Mungu. Hakuna siku, kila siku ni siku ya kumwabudu Mungu. Ila mkubaliana, tumekubaliana kama hivi jina letu niwakumbusha hata juzi, tumekubaliana tuite TAG. Ni makubaliano yetu sisi. Jamani, Bwana asifiwe. Tungetaka tuite majani, tungetaka tuite Gombe, kanisa linaitwa Gombe, lingeita Kigombe. Yaani kwa maana ingekuwa nchi nzima tuita Gombe. Tumekubaliana. Mnanielewa ninachosema? Hawezi kutuuliza kwa nini mmeita kanisa hili au hata kanisa lenu mmeita Gombe. Si mmependa? Mungeacha msiite Gombe, mungeweza kungeita Bear Church, mungeweza kuita Mlima Siloleza Church na nanga kataza. Hiyo ni uchaguzi. Sasa tusibabaishe mtu kwa habari ya tarehe. Sisi hatuabudu tarehe, hatuabudu miezi, wala kwamba maandamo mwezi. Tunamwabudu Yehova ambaye ni Mungu, iwe majira yote, iwe ni asubuhi, iwe ni mchana ama jioni, Yesu anaabudiwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jamani kanisa, Bwana asifiwe. Katika Mathayo sura ya 9 mstari wa 18 kasome, unasoma na anazungumzia habari ya huyu mwenye nguvu. Unasoma habari ya nguvu zake katika Mathayo 9 mstari wa 18 mpaka 26, unasoma habari za yule mwanamke, mama yetu ambaye anahubiriwa sana. Yule mama alikuwa ameteseka miaka zaidi ya 12 kwenye mateso makubwa. Imeandikwa humo kwa sababu ilikuwa dunia nzima hawajajua. Wanasema mwanamke yule alikwenda duniani kote na alikuwa ni mwenye pesa, alijulikana, alienda kwa madaktari, maprofesa. Unajua hata hospitalini atendea ovyo, hasa private. Mimi na wewe huwezi kwenda kwa private bila zenye hela. Sisi tunakimbilia asante serikali ikiwekwa, tutakwenda kwa Kigawilo, rufaa huko. Lakini sisi wenye pesa ukaenda sisi hivi, sisi hivi tunakimbilia sisi South Africa, sisi Apollo, India. Sasa mimi na wewe utakwenda India sasa hivi. Wanakwambia kwa peke yake milioni 20 ndio nayo ya chini. Milioni 20 hapa hapa milioni 20 si karibu tutakufa wengine sisi kama tutaiona hii. Lakini nataka kusema wacha hao wanakwenda, wacha waende kwa neema yako wana Mungu amewapa au wana hizo. Lakini tu wewe ama nitakwambia hivi, yuko huyu mwanaume. Watu walihangaika hospitalini makubwa, wakaenda sijui Apollo, wakaenda sijui China, wakaenda sijui Uingereza, wakaenda wapi, yule mama ikashindikana. Biblia inazungumza, sio mimi kasoma andiko. Wanasema alitumia vyote, alizunguka kwa waganga wengi, sio waganga kienyeji. Alienda kwa madaktari, baadaye ikishindikana akarudi hata kwenda kwa waganga kienyeji. Wanatangaza na matangazo kwamba mimi profesa fulani najua kutibu hiki, ikashindikana. Ndugu zake akatamaa, dunia mama yule akakonda, watu kutana wanatheolojia nasema ilikuwa amekwisha hatamanika atakuwa ni yule mama. Na kwa sheria za Kiyahudi ilikuwa ni mwiko mwanamke kukaa karibu na mwanamke, na hasa katika hali ambayo alikuwa nayo yule mama. Ilikuwa sio rahisi kwamba akae kwa wanaume. Lakini akasikia habari za Yesu. Haielezi Biblia, lakini nafikiri kwa kipindi cha Christmas akasikia watu wanapiga kelele makanisani, watu wanapiga kelele njiani, akaona magari yametanda kama ilivyotenda Mwanjelwa, akashangaa kuna nini? Akauliza, wakasema yuko Mnazareti. Kama sikia habari zake, walisema atakuja. Kina Isaya alitabiri huyu mwanaume kwamba atakuja duniani, ndio tunasikia habari zake, yuko barabara na hubiri. Akasema ndio nitakwenda. Wakaambia mwanamke, watakupiga Wayahudi. Usaidi mwanamke akasema, sikiliza, huyu nimesikia habari zake, hajasema atakuja kwa wanaume, amesema yeye analeta ukombozi kwa ulimwengu. Ulimwengu hakusema kwa wanaume, wanaume ndio umeweka utamaduni wa kiume, lakini Yehova amesema atakuja kwa wanawake na wanaume. Yeye ni Mungu wa ulimwengu, nakwenda hapo. Mama akajipenyeza pale. Sasa neema aliyofanya sasa kwa sababu ya hali yake, maana akajifanya kama kichaa kwa hali yake, hawezi kufanya chochote, maana unaogopa hata kumshika. Ndivyo ilivyo, ukiwa na Yesu watakuogopa. Watakazo kuogopa, yeye anakuogopa kumshika kwa sababu hata kumshika wanaogopa. Ni kama amejipiga mpaka mavi mwilini, wanaogopa. Yeye anapenda akasogea kwa Yesu. Na Yesu hakumbagua, maana Yesu amekuja kwa watu wote. Jamani, amina. Amekuja kwa makabila yote.
Amekuja kwa hali zote. Mwenye dhambi, hata kama alikutupa wenzako, hata kama ndugu zako walikuwa na wewe ni mtu mchafu, hufai, hata kama ulikuwa ni mtu wa kutupa, wanasema ulikuwa mchafu kupita watu wengine wote, Yesu amekuwa kwa ajili yako. Yeye alikuelewa, alielewa ulikuwa unafanya, ndio maana leo anataka kusikia habari zako. Jamani, Bwana asifiwe. Alipofikia pale, Yesu akamuuliza mama nini? Mama akasema siwezi kusema chochote maana sheria zinakataza. Hawa mashemasi wapo wataweza kunipiga. Yeye alichoshika akaenda akashika pindo tu la mkosi. Kashika pindo tu. Imani hiyo. Nataka uwe na imani kwa Yesu. Nikutakie, ninapokutakia Christmas njema, naomba uwe na imani na Yesu. Karibu utavuka mwaka, nataka nikutamkie baraka kwa Yesu Kristo. Kwamba Yesu awe na wewe katika maisha yako, uwe naye imani, hata utakapovuka uvuke na imani na Yesu Kristo. Yesu awe ngao yako, ukakae ndani ya Yesu mwaka mzima, Yesu akakufunika na mbawa zake. Yule mama kugusa pindo, maana hata pindo la Yesu linatenda muujiza. Hapo hapo ugonjwa mezani miaka 12. Ndio wamkataa mama akakaa mzima. Anajiangalia, anajua niko salama. Hakuamini macho kibinadamu. Walisema kaanza kuruka yule mwanamke, analia. Kilio cha furaha. Masadukayo na Mafarisayo na wote waliojazana pale wanashangaa. Wanamuuliza, sisi mwanamke alipita kwa najisi. Anasema sio najisi tena, maana Yesu amemgusa. Akimgusa Yesu najisi wote unatoka. Akimgusa Yesu dhambi zako zote amesamehe. Akigusa Yesu hakuhesabia hata kama wanadamu anakuhesabia, hahesabu dhambi yako yote. Yeye unafanyika mpya. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio raha yake Yesu Kristo. Kasoma maandiko mengine tayari nimalize. Kasoma maandiko mengine katika kitabu kile cha Yohana wa kwanza, Yohana sura 20. Unasoma jinsi ambavyo Mungu ambaye ana huruma, habari ya msiba ule ambao uliwatokea kina Martha na Mariamu. Sura 20, no, yeah. Sura 11. Kwanza kasoma Yohana sura 20, lakini pia ayo andika tu. Sura kasoma yote hiyo. Sura 20 utasoma, alafu pia Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza andika hapo. Wakorintho wa kwanza sura 15 mstari wa kwanza mpaka 19. Ile Yohana ni 10 sura 11 mstari wa 38 mpaka 44. Unasoma za habari ya msiba yule aliyekufa Lazaro, lakini ujue ukuu wake, maana huyu ni mwenye nguvu. Yeye ana nguvu hata juu ya kifo. Hapa nataka nikutie moyo katika Krismasi hii. Naomba usiogope hata kama unauma. Endelea kumwita Yesu. Nimesema hivi, hatutakufa. Wewe uliokoka hutakufa kwa sababu ya magonjwa ambayo yametumwa na mapepo. Kama Mungu anataka kufa, utakufa kwa magonjwa ambayo maana Mungu amekusudia kwa makusudi na itakuwa ni kwa amani. Lakini hakuna magonjwa yaliyotumwa kipepo yanaweza kuua. Hata kukutisha kiasi gani, hata ilikuwa ni ukoo, nikutie moyo ninyi wengine mezee katika koo ambazo mpaka leo wanadumisha mila nyingi. Naomba wewe uliokoka, simama na mila ya Yesu Kristo. Mila zingine kataa, maana Yesu Kristo ndio Mungu. Ukishiriki mila zingine hizo za kipepo, utakamatwa na mapepo. Watakuingizia mapepo hata kama uko kanisani. Utashangaa yanatokaje mapepo? Ni kwa sababu unakubali kufanya kwenda kwenye makaburi. Maana kuna watu ambao mpaka leo hii wana dini zao, lakini unaambia kitu wanapania makaburi, wanaenda siku kusujudu makaburi. Hiyo ni mapepo. Makaburi ni mifupa tu. Kama mnataka kujenga makaburi siku kwa kumbukumbu zenu siku za nini, haina shida. Lakini usiabudu. Jina la Bwana libarikiwe. Nimalize kwa jambo lingine mawili haya. Anaitwa jambo lingine Baba wa milele. Hebu sema Baba wa milele. Maana ya Baba wa milele ni kwamba yeye ni wa milele na anakaa mahali pa juu na roho zenye kunyenyekea na kupondeka. Yeye ni wa milele, ni kwamba yeye ni Mungu wa milele na anakaa mahali pa juu sana na roho zenye kunyenyekea na kupondeka. Kasome kitabu cha Isaya sura ya 57 mstari wa 15. Yeye ni Mungu wa milele, yeye ni Baba wa milele. Ndio maana tukisoma, umeandika Isaya 57 hiyo. Isaya 57 mstari wa 15. Lakini pia kasoma kitabu cha Ufunuo sura ya 21. 21 mstari wa 6 mpaka 8, anasema akasema, imekwisha, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mimi nitampa mwenye kiu ya chemchemi ya maji ya uzima bure. Yeye ashindaye atarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu. Bali waoga na wasioamini na wachukiao na wachukizao na wauaji na wazinzi na wale na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika ile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Nataka kuambia huyu Mungu, yeye ndio Mungu tunapoishi na hata mwisho wetu. Nikutie moyo katika Krismasi hii, mshike sana Yesu. Jambo mwisho ni kwamba anaita jina la ambayo ana jina moja la ajabu sana, anaitwa Mfalme wa Amani.
Mfalme wa amani, Kiebrania inaitwa Sha Shalom. Andika Sha, S H A, Sha Shalom. Maana S H A R, alafu weka dash au mkato. S H A R, weka dash, andika Shalom. Ndio Kiebrania. Maana yake ni jina la amani. Hili ni jina la faraja sana. Anazungumzia ni mfalme wa amani, ambayo ndio maana ya kwamba yeye ndiye anayetoa kila kitu kinachomuondolea mtu amani na analeta amani katika maisha ya mtu. Kitu chochote ambacho kinakukosesha katika maisha yako unapokosa amani, yeye ndio anaweza kuleta amani. Nimefundisha katika semina na kukumbusha. Kuna vitu tuliposoma hata katika Galatia ile, anazungumzia habari ya amani, upendo, furaha. Vitu vitatu hivyo, achilia vingine vile. Hivyo vitatu, amani, furaha na upendo wa kweli. Huwezi kupata kokote kule. Huwezi kupata kwa pesa, huwezi kupata kwa mke wako wala mume wako, huwezi kupata kwa watoto wala chochote. Unakipata kwa Mungu peke yake. Yeye Mungu analeta amani, ndio maana ndio mfalme wa amani. Akileta amani Mungu, hata ungefiwa unakuta umefarijika. Kwa sababu Mungu anakuwa ndani yako. Jamani, Bwana asifiwe. Hata ungelia, Mungu akiingia ndani yako unakuwa salama. Hata ukiwa umekosa pesa, umekosa kazi, sijui umefanyaje, biashara haijaenda, nataka nikwambie analeta amani. Yeye ndio mfariji wa amani. Hutapata amani ya kibinadamu. Kwa hiyo huyu ni mtu wa Mungu wa ajabu sana, lakini pia analeta amani katika majaribu. Kasome Yohana 14:27. Analeta amani katika majaribu. Analeta amani katika maisha ya ushindi pia. Analeta amani katika majaribu. Yohana 14:27. Huyu Mungu analeta amani. Ndugu zangu, nataka kusema hivi. Inawezekana unashangaa, wengine nasema ndoa za wenzangu mbona ni za furaha, mimi si haina furaha. Nataka nikwambie yupo mfalme wa amani. Anajua kilio chako, anajua mahitaji yako, anaelewa kutendeje. Yupo, hajabadilika. Huyu ndio wa majira haya, anaita Yehova mfalme wa falme. Aliye kwako yupo na ataendelea kuwepo. Nataka nikwambie hivi, inawezekana wakati mwingine unashangaa, unajua sikiliza, unataka baraka, unasema mbona msiyebarikiwa? Huyu ndiye anayebariki. Naomba wakati fumba macho yako. Fumba macho yako wakati huu. Nataka nikuombee. Nimezungumza habari ya mfalme huyu. Nimezungumza habari ya huyu mwanaume ambaye ameleta ujio huu tulionao. Ndugu zangu, Yesu ni wa maana sana. Ndio maana hata leo dunia nzima wanaabudu na kufanya ibada. Weka mkono mmoja kwenye moyo wako. Nataka nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu. Kusema asubuhi ya leo, najua muda hautoshi Mwokozi, kukuelezea wewe mfalme wa falme, mfalme wa ulimwengu. Wewe ni mfalme wa watu wake, wanawake na wanaume, watu wazima na vijana, mpaka wazee wa umri. Wewe ni Mungu wa dunia nzima. Wewe ni Mungu wa watu wote katika lugha zote. Wewe ni Mungu ambaye ni wa faraja na amani na uzima. Wewe ni Mungu unahamisha milima. Wewe ni Mungu unaondoa magonjwa. Wewe ni Mungu unaondoa mateso. Wewe ni Mungu unaleta faraja na amani. Wewe ni Mungu unafungua njia pale ambapo njia haionekani. Wewe ni Mungu unatengeneza utaratibu wa ajabu. Baba, nimekuwepo kwenye kanisa hili. Natamka Baba, naomba neema yako ishuke kwa watu wako hawa. Yesu, naomba ukashukie kanisa la Gombe. Baba, naomba kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yesu, naomba tunapokumbuka baada ya kuzaliwa kwako, tunaposherehekea siku ya leo, tuko ndani ya ibada hii, watu wako wamejitoa, wanawake na wanaume, vijana wetu wa kike na wa kiume, na mchungaji wetu na mama mchungaji na mwangalizi wetu, Baba, na wazee, Baba, nakabidhi mikononi mwako kwa jina la Yesu, usiwache Baba. Tunaelekea mwishoni mwa mwaka huu, kwa neema yako umetufikisha mpaka tarehe ya leo, naomba ufikishe salama watu wako kwa jina la Yesu, wavuke salama, wafike salama hata mwaka ujao, na watamkia baraka za ushindi kwa jina la Yesu. Baba, naomba neema yako wainue, ukawainue kuwafanyika vyombo